Vingine kama timu inashughulika navyo.
Unatamani labda Simba kwenye group stage ishike nafasi ya kwanza?
Hilo ni uhakika kwetu kama mashabiki wa Simba. Tuna uhakika kabisa kwamba tunaweza tukaondoka hapa tukiwa group stage si namba moja.
Na pia unatamani, tumeona Young Africans msimu uliopita aliingia mpaka finali shirikisho kuchukua. Unatamani Simba achukue?
Kwa kikosi chetu kwa sasa hivi tuna timu bora na matarajio yetu makubwa ni kufika kwenye level kama hiyo, ikiwezekana kuchukua ubingwa kabisa. Kwa hiyo tuna matumaini hayo bado.
Jana mpinzani wako Young Africans alifungwa na leo umesimamisha bendera ya Tanzania. Kwa kuweka mashabiki wa Simba Sports Club, unafikiri jana Yanga alifeli sehemu gani?
Nadhani tu ni namna ya mchezo, mchezo ulimshinda kwa sababu hadi unapofungwa ina maana kwenye mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kudraw au kushinda. Kwa hiyo ina maana hadi amefungwa ina maana alizidiwa technique na ndio maana akafungwa.
Ni mechi ya tatu mfululizo anafungwa.
Ni ubovu waliokuwa nao. Kiufupi kwa sasa hivi ni timu mbovu. Yaani hiyo halina ubishi, ni timu mbovu kwa sababu wana mechi 6 sasa. Wametoa sare 2, 4 zote wamefungwa. Yes.
So inaonekana Simba walivyokuwa wanacheza kipindi cha kwanza walicheza vizuri, lakini kipindi cha pili walivyorudi wakawa down kidogo mpaka ikatokea kupatikana kwa penalti. Nafikiri shida ilikuwa nini?
Nadhani hizi timu ambazo tunacheza nazo zinatoka nje kutokana na mazingira pia ndo waga yanachangia sana. Timu nyingi tunaona tukicheza nao mida hii waga kipindi cha kwanza sisi tuna perform vizuri, kipindi cha pili mara nyingi waga wanabadilika kutokana na hali ya hewa, jua likishapoa kidogo wenzetu wanapata motisha. Nadhani hata tulivyotoka kipindi cha kwanza tumewafunga, ina maana kipindi cha pili ni kwamba waliweza kukaa chini na wakazungumza wapi walipokosea. Ndio maana wanavyorudi mara nyingi wanaga na comeback kubwa sana kiasi kwamba ikatokea wao kupata penalty. Yes.
Mashabiki walitegemea watapata matokeo makubwa, lakini kutokana na timu imefika jana, lakini wamepata matokeo ya goli moja tu kabila. Mashabiki inaonyesha kama hawajalizika hivi.
Sasa sijui ni mashabiki gani hawajalizika kwa sababu muhimu si ni kupata ushindi na ndo lengo la timu. Kwa hiyo uweze kusema kuna shabiki hajalizika na ushindi, sawa, tuhitaji ushindi mnono mkubwa, lakini huu uliopatikana kwetu ni mkubwa sana kwa sababu pointi 3 muhimu tumezipata. Hata hiyo timu tunasema kufika jana siku moja ni kwamba huko walipokuwa tayari walishajiandaa. Leo hata wangekuja wangetufunga ingekuwa ni maneno zaidi kwa sababu wametufunga. Ila tumeshinda, ni muhimu.
Pia msemaji wa Simba Sports Club yeye alisema kwamba ndio mgeni rasmi wa mechi ya leo. Lakini kwa on pitch tumeona Kamara akiwa ndo kama man the match. Kwa wewe labda ndamweka pembeni na Ahmed Ally, tumweke Kamara ndo man the match kwa siku ya leo.
Of course man of the match ni Kamara, na msemaji wetu yeye ni bado anabaki kwenye professional yake, ni msemaji na kila anachokifanya ni kutupa sisi motisha kama mashabiki. Nadhani tumeona Ahmed Ally kuna kipindi tulipitia kwa wakati mgumu sana huko nyuma. Ni mtu ambaye aliweza kutuliza jazba ya mashabiki, basi ni Ahmed Ally. Kwa hiyo kwetu hilo ni kubwa sana, na yeye atasimama kama msemaji wetu na ndo anatupa sana sisi nguvu mashabiki.
Bayo Bwela. Okay, shukrani.
Shukrani.
Shukrani.